Msimu uliopita. Kitasa tumbukizwa ndani kule, Godfrey Ngwenya ameuacha upite, tumbukizwa ndani kwa lango la timu ya Yanga, gonga kichwa kile, wanatangulia Red Arrows. Aliruka peke yake pale mbele ya Azizi Andabwile, akautumbukiza kwenye nyavu moja kwa moja, akishindilia kile kichwa na kuonyesha kwamba hawakubahatisha kuchukua Dar Port Kagame Cup. Dakika 6 tu zimewatosha wao kupata goli, na anaambia hapa ni mwendo tu wa kutishatisha, kama unapiga ngumi ile lakini unapiga kichwa, na shangilia yao ni ile ile, hawajaibadilisha. Inaonekana Yanga wana bahati sana na timu za Zambia wanapocheza nayo kwenye kilele cha wiki ya mwananchi.
Mfungaji ni yule yule wa fainali ya Dar Port Kagame dhidi ya APR. Anarejea tena Ricky Banda, anagonga utosi katikati ya walinzi wawili wa wananchi, anafanikiwa kushinda ubora wa Aziz Andabwile na kuweza kuweka mpira ambao unamwacha Djigui Diarra akishangaa. Ricky Banda, kijana tu mdogo huyo, miaka 23, anakwenda juu na kuweka utosi kuwatanguliza Red Arrows.
Red Arrows yuko kwenye Kiswahili, unaelewa ule mpira ulikuwa na kasi ya nini.
Share
Baka kapanda mbele, Mwamnyeto amepanda mbele pia, mabeki wote wakati wako juu. Tumbukiza ndani kule Stephane Aziz Ki. Golikipa ameukosa ule.
na mpira ambao unatoka nje, anaambiwa ni kona, ndio uliguswa na mchezaji wa Red Arrows.
Kiamua kupiga moja kwa moja sasa. Piga chini chini huko kwa Mudathir Yahya bas. Mudathir! What a goal! Goli maridadi kabisa hapa anafunga Mudathir Abbas. Anamnyanyua Hersi Said, anamnyanyua tajiri Ghalib Said Mohamed. Simu sasa zimeanza kuita. Simu zimeanza kuita. Anaambia niacheni kwanza nisikilize, pengine ni GSM ananipigia. Na kama ni GSM anaangalia GSM mwenyewe au Achunya, ili ahakikishe yupi ni yupi, ili apokee au akate. Yanga wakisawazisha goli dakika ya 64, na simu sasa zimeanza kuita, wananchi wakinyanyuka kwamba haiwezekani, pilau kalitia mchanga.
Ni yule yule Mudathir Yahya ambaye alikwenda kuibia, lakini akapiga semi volley, mpira ambao ulikwenda kugonga post na kujaa kwenye kamba, katika wakati ambao wachezaji wote wa Red Arrows waliingia ndani wakiamini inachonganishwa hapo, lakini Mudathir alijitoa na kujipeleka eneo la utofauti wakati ambao anashambulia. Bao kali sana linafungwa, anafunga, lakini pia anapiga simu na kuzungumza na mashabiki wake, anazungumza na wananchi, anazungumza katika kilele cha wiki ya mwananchi ya sita, na anakwenda kuzungumza na Prince Dube kwamba mimi ndio kazi yangu hii,
Piga kama hizo nilizopiga mie. Stephane Aziz Ki akitupa kwenye njia ile, Shakani ingiza ndani nzuri ile kwa Kibabage ndani ya boksi, Kibabage penalty. Alichofanya Kibabage ni kukaa tu mbele ya mchezaji,
akisisitiza kwamba uliusukuma pasi nzuri, penetration pass kwa Nickson Kibabage ambaye aliwekwa chini na mlinzi wa kati Mishe Gasimo Malonga ambaye alijaribu kupinga ambacho mwamuzi alikiamua kwa picha ya marejeo. Inaonekana kabisa Kibabage alikuwa na faida ya kucheza ule mpira na mlinzi akaenda kumgusa na kumweka chini.
aliugusa.
Ni mkwaju wa penalty.
Alichofanya Kibabage aliugusa, alafu yeye akapunguza mwendo. Jambo lako hili. MVP Aziz Ki anaweka kwenye nyavu, akiongezea Yanga goli lingine, linakuwa goli la pili. Aliona kabisa mbona hawa chakula hatukukielewa, tumeagiza pilau anatuletea na mlenda, unakulaje? Wameamua kuondoa ule mlenda juu, libaki pilau peke yake, maana nyama zimo. Goli la pili kwa wananchi. Mambo yanakuwa mazuri nyakati za jioni kweli kweli.
Kwenda kunyanyuka kwenye viti wakishangilia sasa kwa wao kuwa mbele. Upande wa jukwaa kuu, GSM Ghalib Said Mohamed anapongeza shughuli ya kumbakisha haikuwa ndogo, lakini kwa hiki ambacho anakifanya kwa ajili ya timu inaweza kuwaonesha mashabiki namna ambavyo walipambana kweli kweli kumfanya Stephane Aziz Ki kuongeza mkataba kwenye kikosi chao, namna ambavyo.